Jeshi la polisi mkoani Morogoro kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama mkoani humo limeahidi kudumisha amani na utulivu wakati wa uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika nchini kote Jumapili, Oktoba 25. Akizungumza mjini Morogoro na maafisa wengine wa vyombo vya ulinzi na usalama kutoka vikosi vya magereza, zimamoto, uhamiaji pamoja na mgambo waliokusanyika katika kituo kikuu cha polisi mkoani humo, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Leonard Paulo wamewataka wananchi kujitokeza kwa wingi kupiga kura bila ya kuwa na hofu yoyote, kwa kuwa vyombo hivyo vya ulinzi na usalama vimejipanga kikamilifu kuimarisha ulinzi na usalama. Taarifa zaidi na Monica Diampawe kutoka Morogoro.
Saa kadhaa zilizosalia kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu siku ya Jumapili, vikosi mbalimbali vya ulinzi na usalama vikijumuisha jeshi la polisi, magereza, uhamiaji, zimamoto, mgambo mkoani Morogoro wamekusanyika katika kituo kikubwa cha polisi kwa lengo la kupanga mikakati ya kushirikiana kuimarisha ulinzi katika kipindi chote cha uchaguzi, ambapo kamanda wa jeshi la polisi mkoani Morogoro amesema vyombo hivyo vimejipanga kukabiliana na hali yoyote ya uvunjifu wa amani itakayojitokeza.
Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linawahakikishia wananchi usalama wa hali ya juu wakati wote wa zoezi la uchaguzi na baada ya uchaguzi. Lakini Jeshi la Polisi halitaruhusu mikusanyiko isiyo halali mahala popote wakati wa zoezi la kupiga kura, na tutachukua hatua kali za kisheria kwa wote wenye malengo ya kuvuruga uchaguzi na kufanya vitendo vya uvunjifu wa amani. Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro tumejiandaa kisaikolojia, tumejiandaa kwa vitendea kazi, tumejiandaa kwa utayari na tumejiandaa kwa mahitaji yote ambayo yanahusiana na ulinzi na usalama.
Baadhi ya wakazi wa manispaa ya Morogoro hapa wanapongeza jitihada za vyombo hivyo vya ulinzi na usalama kwa kuwatoa hofu wananchi ili kushiriki kupiga kura katika uchaguzi siku hiyo ya Jumapili.
Habari hii ya makamanda kututangazia kwamba kuna ulinzi na usalama kwa ajili ya uchaguzi wetu, nimekubali, nimewasifu kwa hilo, na nitakwenda kupiga kura kwa kujiamini kwa sababu tumehakikishiwa ulinzi na usalama upo. Na cha msingi sana ni kupiga kura, napiga kura nikimaliza narudi zangu nyumbani kutulia, kwa sababu naamini amani ipo.
Nashauri yani watu wasiweke marundano, yani watu wasiweke makundi au kushawishi machafuko yoyote yale. Mtu apige kura kama yani mtu akishapiga kura aende nyumbani. Haina haja ya kulinda kura kwa sababu mawakala wapo na wameteuliwa na wanaaminika. Mimi nafikiri watafanya vizuri. Kwa hiyo mimi naomba Mungu uchaguzi uwe wa heri na amani.
Ni Monica.